Siku ya Jumatatu Septemba tarehe 8 mwaka 2025, muji wa Uvira umeandika ukurasa mwingine mpya wa kihistoria yake kiusalama. Yote ni kutokana na kero ya wananchi ambao wameeneza siku 7 sasa za mgomo wa kumpinga naibu kamanda mkuu ahusikana operesheni za kivita na ujasusi Jenerali Olivier Gasita aliyetumwa na Kinshasa kuja kuendelea na kazi zake kwa faida ya nchi kwenye jimbo la 33 la kijeshi. Mapema asubuhi muji wa Uvira umeamka na kibaridi kwa ukosefu wa vyombo vya usafiri barabarani, kufungwa kwa maduka na shughuli zingine kwa sababu hizo hizo za mgomo baridi. Saa 1:30 msafara mkubwa wa wananchi ulitokea Kavimvira huko ambako kuna njia inayoelekea Bukavu na Bujumbura Burundi. Msafara ukaelekea kwenye ofisi za kiserikali ambako viongozi wa mashirika ya kiraia walioitisha mgomo walisoma risala yao. Waandamanaji walikuwa na mabango yanayobeba ujumbe unaosema Gasita aondoke. Kwenye vitambaa vingine kukiandikwa RIP Gasita. Hata vimakaratasi vingine vingesomwa maandishi yasemayo hatukutaki Gasita. Walizunguka mnara wa Mwenge wa Taifa kwa nyimbo hadi walivyofika serikalini. Barua yao imepokewa na meya wa mji wa Uvira na viongozi wa kijeshi waliopata nakala toka kwa meya. Hali ilianza kugeuka papo hapo pale ambapo waandamanaji wamoja kwa hasira walizokuwa nazo walitaka kuingia katika ukumbi wa ikulu ya sekta ya operesheni za kivita Sokola ya pili kusini mwa Kivu ya Kusini. Walitulizwa na kuombwa kuja kwenye mnara wa Mwenge wa Taifa kupewa majibu ya barua yao. Kifara Kapenda Kiki, meya wa mji wa Uvira, alipanda jukwaani na kuanza kujibu wananchi.
Uvira amepatia rais wetu mamlaka ya kuweza kureprésenter Kongo mzima. Kusema rais wetu anawareprésenter kule, na kama réellement anawareprésenter kule, leo amesikia na ameona malalamiko ya watoto yake. Kama mulikuja kuleta ile mémo, nilisema tena kama ingekuwa peut-être ni mie ndio nafanya signature saizi, sasa hivi nishabarépondre, mais ile réponse inaomba ye moya baba yetu njo anatupatia réponse.
Raia hawakukubaliana na majibu ya kwamba wasubiri Kinshasa.
Oh,
Meya wa mji mara tena alielewesha waandamanaji akisema,
ndugu zangu, kama mimi mtoto wenyu naweza nikabadanganya, seke sistahili kuwa jinsi niko hapa leo. Na comprendre? Siwezi kuwadanganya na siwezi nikaingiza Uvira ndani ya shida.
Okay, sawa ndio.
Haiko mimi mwenye niliweza kunommer Gasita, sina ile mamlaka na gisi sikumnommer, haiko mimi njo mwenye naweza nikamrudisha. Mais kazi mulifanya leo ilikuja kulishindikiza wa organisateur wakuye kutuachia kibarua yenye tutasukuma kwa wenye watashughulika na ile dossier. Sasa wandugu wapenzi, sisi wote tuko na wazazi, na cha kwanza mtoto kwa wazazi ni heshima. Tumheshimie rais wetu, na jinsi tayari mémo ilienda, tusubiri atujibu.
Tutabakia mpaka siku atatoka.
Hapana, haiko vile.
tumezungumza na baadhi ya waandamanaji wakasema.
Yeye président, manake hii malalamiko yeye isikii. Hiyo hii ni semaine hii. Hii ni semaine. Yeye asikii malalamiko. Sasa
Jambo kaka, kwa nini mna hasira?
Sawa, habari yako?
Sisi tuna hasira kwa ajili wanatuletea adui hapa Uvira.
Adui nani?
Gasita hatumtaki, na tuko na maepreve za Gasita. Alipana Nord Kivu, Bukavu, huku nani Kindu. Hakukuwa nataka wazalendo. Kwa nini? Kwa ajili aingize watu wachafu muinchi.
Hali ilikuwa tete kwa asira za raia. Hata waandishi wa habari wa Shahidi Television na Radio Le Messager du Peuple walinyang'anywa vifaa vyao vya kazi, kupoteza simu za mkononi, hata kamera zimepotea kwa wakati huo.
Kamera kule nini?
Utaongea?
Hapana, ndaongea, twende kule.
Licha ya hayo, tumesogelea wengine wenye asira. Waandamanaji hawa wanasema,
Tunasema Gasita hatumtaki, aende, aondoke.
Monsieur, saa hii hakuna wenye maire de la ville anaweza fanya. Hawezi tupatia Gasita.
Kwa muda huu watu wameanza kusambaratika kwa milio ya risasi ambayo inaanza kusikika hapa eneo la Monima. Watu wanasambaratika, lakini meya wa mji ndivyo ameingia kwenye gari na amerejea pamoja na makamanda wa jeshi na polisi.
Ripoti za awali zilitoa takwimu ya kwamba watu 5 wamefariki papo hapo, akiwemo mtoto mdogo mmoja na wengine 10 kujeruhiwa. Hospitali kuu ya Uvira, kwa mujibu wa waganga, tangu saa 1 asubuhi hadi saa 6 na dakika 37 mchana walisajili watu 10 waliojeruhiwa na kifo cha mtoto mmoja.
Jina langu Blessing Zaki.
Wewe unaikaa wapi?
Mwaveni Fizi, ngambo ya yulu pale kwa pasta. Tulikuwa tuko naenda kwa maandamano, tukasogea mbele, ba FARDC wakapiga masasi, njo nikakimbia, sijui kama risasi iliingia migulu au kama ikuingia juu, nilijelewa tena kiajelewa pensha kwa hospitali tu.
Na ulikuwa unaenda kuandamana jioni?
Nilikuwa ndapigania nchi yangu. Nilikuwa nataka tu huyo mtu mwenye ako hapa mwinchi yetu atoke.
Ulisikia tu vijana wenzako wanasema twende huku na wewe ukaenda?
Hapana, ni mie peke ndio nilijitolea nikasema tena mimi niende.
Mimi ndo Shambale Ngorogoza, natokea Maveni Virunga, mambo ya chini kurai.
Tunakukuta kwenye kitanda cha hospitali umejaa damu. Tufasirie ilikuwa namna gani?
Nilikuwa kudawa kwanza Kanyivira na wenzangu. Ndio tulikuwa tunaenda shindikiza wenzetu kufukuza Gasita toke mkongo wetu. Ndio kufika pale vile ku mairie ile discussion tuko naambia ba soda tupishe tu tumfukuze. Ndio soda kukatala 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 vile ndio kutupiga masasi mu watu hivi. Mama wanapiga yule, wengine wanapiga chini. Sasa ndio bahati mzuri mimi mwenyewe nilikuwa na dawa mwenyewe, ndio ikanipata pa kushingo, ndio ikadunda ile kutoka chini, ndio kanikwaruza. Ikaangukia chini vile. Ndio wakanileta hapa hivi kwa hospitali.
Dawa imesaidia haijasaidia?
Ilisaidia sana kabisa, nashukuru sana walitupatia nayo.
Unaambia nini vijana wengine? Mbona mumeumia sana? Ndio. Kuandamana sio vizuri?
Ndio, ni vizuri sana kwa sababu hatumutaki huyo mwenyewe. Na mimi hata hivi nililumia hivi tu, ningali pamoja nao. Atoke tu aende. Parce inakuwa deja une semaine hatutumiki, hatufanye hata kazi yoyote ile juu yake mtu mmoja hii. Aende tu kwa ataenda tu.
Mimi naitwa kwa jina la Banks wa Kangere Rudima toka mu quartier Kabindula Avenue Kashekebwe. Mimi nimetoka nyumbani kufuatana na mwaliko wa société civile ilitualika imobilize population yote ya Uvira na kando kando, twende tukaandamane kusudi hatutaki huyu generali ambaye amekuja hapa kwetu Uvira ambaye ni Bwana Gasita, na sisi tumejitoa moyo, tumejitoa kabisa juu chini kusudi twende tumwambie atuondokee katika mahali hapa Uvira, aende alikotoka. Ndio maana sisi sote tulikuwa pale na mimi nilikuwa pale. Basi ikiwa nimepatikana katika chumba cha wagonjwa, sababu risasi imenipata, nilikuwa nimeshimama, ghafla tu nikajisikia damu inaanza tiririka kwenye uso.
Taarifa zilizotolewa naye Mbuyi Rigen, msemaji wa sekta operesheni za kivita Sokola ya pili, zataja kwamba ni watu 9 waliojeruhiwa wakiwemo askari jeshi 4 na raia wengine 5, huku mtoto mmoja kufariki. Rigen anaeleza.
Et contrairement aux informations qui circulent dans les toiles des réseaux sociaux,
Tofauti na habari zinazozagaa kwenye mitandao ya kijamii, jeshi linathibitishia watu matokeo ya vurugo za leo ni kifo cha mtoto mmoja aliyepatwa na risasi. Watu 9 wamejeruhiwa wakiwemo askari 4 na raia 5.
Kama unavyojua, ni kutokana na waandamanaji wamoja watovu wa nizamu waliotaka waingie katika ikulu na makao makuu ya sekta operesheni za kivita Sokola ya pili kusini mwa Kivu Kusini.
Comme vous le savez, toujours suite au désordre des manifestants incontrôlés qui voulaient pénétrer l'enceinte de l'état-major du secteur opérationnel Sokola 2 Sud Kivu.
FARDC tumeshangazwa pia kuona mwandamanaji mmoja kukamatwa na gurumeti wakati ambapo wenzake wakiandamana kwa ukimya na salama.
Aussi, le FARDC ont déploré une chose dont un manifestant a été surpris avec une grenade pendant que les autres étaient en train de manifester pacifiquement.
Kadri vile muda unavyokwenda, tutawapeni habari zitakazoongezeka. Kwa sasa ukimya umerejea mjini Uvira.
Au fur et à mesure de l'évolution de la situation sur le terrain, d'autres informations supplémentaires vous seront données.
Kutokana na hali hii, FARDC inaomba raia kulinda ukimya na kutokuyumbishwa kwa taarifa za uongo na za kuogopesha zinazotolewa na waasi wa M23 na washiriki wake wa Twirwaneho, Red Tabara, Ngumino ambao wanaungwa mkono na jeshi la Rwanda.
Pour l'instant, il y a un calme qui s'observe déjà dans la ville. Face à cette situation, les forces armées de la République démocratique du Congo appellent la population au calme, à ne pas céder à la panique malgré la désinformation par les réseaux sociaux des ennemis déstabilisateurs.
Kama mnavyojua, wito wetu wa amani unalenga kulinda mshikamano wa kijamii kote nchini wakati huu ambao vita vya habari vinapiga fora. Ni hayo nilitaka kusema na raia.
Là, je cite le M23 AFC, Twirwaneho, Red Tabara, Ngumino, soutenu par l'armée rwandaise, comme vous le savez.
Tuna adui mmoja sote ambaye ni M23. Hatuna muda wa kupoteza au kutengana. Sisi na wazalendo sote tujikunje kwa huyu adui, huyu anayeharibu usalama wa raia wetu na kulipokusa jeshi.
Cet appel au calme vise à préserver la cohésion nationale dans un contexte où la guerre de l'information est devenue un champ de bataille à part entière. Voilà un peu ce que je peux parler, conscientiser à la population. Nous avons un seul ennemi commun qui est le M23. Donc nous n'avons plus de temps à perdre. Nous devons tous, entre nous et les Wazalendo, nous focaliser sur cet ennemi commun qui déstabilise nos forces armées, qui déstabilise la vie de nos paisibles populations. Je vous remercie.
Hali ya usalama mjini Uvira inazidi kuwa mbaya siku kwa siku. Vyanzo vinavyoaminika vinasema tangu mwezi Februari hadi mwezi Agasti mwaka 2025 watu zaidi ya 600 wamejeruhiwa kwa risasi mjini Uvira na wengine 200 kufariki, mkiwemo raia, askari jeshi na wazalendo. Takwimu iliyotolewa hii leo na waganga kuanza tarehe 25 mwezi wa 8 hadi hii leo ni watu 39 ambao wameumia kwa risasi. Kati yao watu 9 ndio wamefariki na kupoteza maisha. Ni wajibu wa pande zote kujenga amani ili kutuliza mioyo ya raia wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaojaa na madonda mioyoni.